Na wafugaji. Ninalolifahamu, lazima tuendelee kuishi pamoja kama wakulima na wafugaji. Wote ni muhimu, tunahitajiana. Tunahitaji wakulima, tunahitaji wafugaji. Na linalonipa changamoto kubwa, inapotokea migogoro ya wakulima na wafugaji, kunatokea athari mbaya kwa wananchi wetu. Kuna athari za uharibifu wa mali, lakini kuna athari zinazohusisha usalama na uhai wa wananchi wetu. Migogoro hii mara nyingi inaishia katika matukio ambayo si salama, na wakati mwingine hata maisha ya wananchi wetu yanapotea. Si sawa. Hatuwezi kuendelea kuwepo tukasema sisi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, tukasema sisi ni watumishi wa wananchi, ni wajibu wetu kuwaondolea kero zao, ni wajibu wetu kuboresha maisha yao, lakini wakati huo migogoro hii baina ya wakulima na wafugaji inaendelea na watu wetu wanapata madhara, maisha yao yanazidi kuharibika, na sisi tunasema tunaendelea kuwa katika nafasi tulizopo. Haiwezekani. Ninalofahamu, tulioko hapa ndani ndio wenye wajibu wa kutafuta solution, na mimi niwaambie kama mkuu wa mkoa wa Pwani, na nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, tuna option mbili tu, options, only two options. Option ya kwanza ni kutafuta suluhu, solution ya mgogoro hii inayoendelea, na ni lazima tuipate. Option ya pili, kazi imetushinda. Narudia, tuna machaguo mawili tu: kutekeleza maagizo ya serikali, kuhakikisha tunapata suluhu ya changamoto hii ambayo inaathiri maisha ya wananchi wetu, kuhakikisha tunapata suluhu ya hali hii inayofanya watu wetu wanaishi maisha mabaya. Vinginevyo tumeshindwa kazi. Lakini ili uweze kupata solution, lazima uhusishe kwanza wale ambao wanapambana na changamoto na wanajua zaidi matatizo yao. Pili, tupate utaalamu, tuangalie sera, tuangalie hali ilivyo, changamoto ni. Unajua, mimi kama kuna kitu kinanikera ni kusikia maneno yale yale kila siku, hayanisaidii. I'm not interested at all. Sasa kama nasikia maneno hapa wakulima, alafu kila siku nikipita watu wamerundikana pale, hawafanyi kazi zao, wana changamoto, tunawaambia tu solution yasiyofanya kazi. Nataka practical solutions. Tukitoka hapa tutoke na makubaliano ambayo tukiyatekeleza tunapata majibu yale yanayohitaji mimi niyabebe kama mkuu wa mkoa, niyabebe na mimi niende kwa viongozi wangu niwaambie, mkinisaidia haya matatizo haya yatakwisha, lakini sio bla bla tu. Tunasema matumizi bora ya ardhi. Ni kweli? Nikiwaambia hapa mnaambia mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mimi nimeambiwa hapa lihutuba silisomi hilo.
Sababu sitaki kuwa mnafiki. Sitaki matakwimu ya uongo, sitaki masolution yasiyonisaidia. Najua ninachotaka, ninachowaambia. Ukianza historia unaambiwa Pwani ilianza ikaongezeka mifugo. Nani hajui kama mifugo imeongezeka? Hainisaidii. I want solution. Tuwe huru hapa, kila mtu aseme. Ninapokwenda kwenye mkutano na wakuu wa mikoa wenzangu, niseme mkoa wa Pwani mapendekezo yetu na solution zetu ni moja, mbili, very practical and realistic. Wafugaji wana shida, na kwa sababu ya matatizo tujue kwa nini kama tuna matumizi bora ya ardhi, kwa nini migogoro inaendelea? Kwa nini kuna uvunjifu wa sheria? Kwa nini tuonane huyu na huyu ni adui? Why? Mimi naongea na wakulima baadhi, najua concern zao. Naongea na wafugaji baadhi, najua concern zao. Lakini ninachosema sasa hivi kila mtu anataka value, thamani. Ukiniambia na ng'ombe 1000 nibakize 500, niambie thamani ya mifugo yangu itabaki ile ile, nafikiaje hapo? Naboresha vipi? Miundombinu ya wakulima, maeneo ya wakulima, maeneo ya wafugaji tumeyapanga lini? Ni bado valid, bado ni sahihi kwa mazingira tuliyopo na yako kweli? Na mimi lazima niseme, nimesema mimi ndio mkuu wa mkoa, yale tutakayosema hapa tukakubaliana, mimi sitaangalia ni nani mwenye mashamba, ni nani mwenye mifugo, ili mradi Mheshimiwa Rais ameniteua hapa, tutasimamia utekelezaji, hatutaogopa mtu yoyote. Wataalamu watatuambia, lakini tutataka wakulima na nyinyi niambie mapendekezo yenu, mnapendekeza nini, na tuseme mambo ambayo yanatekelezeka na yana uhalisia. Wafugaji mniambie, tukifanya nini, mnapendekeza tufanye nini, na haya tuyapate kutokana na changamoto tunazozipata sasa. Mipango ikishawekwa tukakubaliana, kuna mambo ambayo utekelezaji utahitaji utengeneze sheria ndogo, tu review sheria zetu, lakini lazima sheria zile ziendane na yale tuliyokubaliana pande zote kwamba hili ni sahihi, si ndio? Kubaliana. Alafu tuje kwenye usimamizi, governance structure. Wale wote ambao wanakuwa wamepewa majukumu ya usimamizi lakini wanajiingiza kuwa ndio changamoto, lazima hao watu tuachane nao. Tunafahamu kuna kamati kule za usimamizi katika ngazi ya vijiji, tunajua taratibu zipo, kwa nini hazisimamiwi? Tuanzie hapo. Haiwezekani tunakaa tunasema hapa alafu kuna watu wasimamii taratibu, haiwezekani. Na mimi nazungumza nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kwenye mkoa huu, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama, hata kama vyombo vinahusika, fungueni hapa. Mimi sio mwenyekiti wa kamati ya usalama. Kama kuna watu wanatuhujumu, tuzungumze hapa. Kama ni watendaji wanatuhujumu, tuzungumze. Wote hao tuna uwezo nao. Kama kuna viongozi ndio tuna mashamba, tunaingia maeneo ya wakulima, tuambieni. Na kama kuna viongozi ndio tuna mang'ombe mengi, tunakiuka taratibu, tuambieni. Hakuna aliye juu ya sheria. Tutadili nao, na wale wanaotushinda tutaiambia mamlaka, hawa ndio wanaokuharibia mkoa wako.
Haiwezekani waheshimiwa wanaenda bungeni hawa kila siku ni migogoro. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wafanye kazi kila siku migogoro. Wakulima wanapofanya kazi zao migogoro. Wafugaji, haiwezekani. Na mimi nasema chumba hiki lazima tutoke na solution. Otherwise kazi imefanya nini? Imetushinda. Ili kikao cha leo iwe ni mwanzo wa safari ya kuleta maisha mazuri na kufanya mkoa wetu, kwa sababu inatia aibu mkoa wa Pwani. Kwa mujibu hata Mheshimiwa Waziri alisema, Waziri Mkuu, kama kuna mkoa unaongoza kwa migogoro ya ardhi sasa hivi ni Pwani. Hiyo ni sifa hiyo. Mauaji yanatokea nini? Migogoro ya wakulima na wafugaji, mito inakauka, ndio ni sifa hiyo. Sisi tunafanya nini sasa kwa nafasi tulizoambiwa kufanya? Haiwezekani. Wataalamu mtusaidie viongozi wa kisiasa. Nyinyi ndio wataalamu wetu. Mimi mngeniambia kama ni appraisal result zero tu wote ovyo. Lazima niwaambie ukweli, niwafurahishe ninyi migogoro. Jana tu hapa Pagu. Hivi mheshimiwa kwa wilaya mnastarehe huko kweli na migogoro shida. Tupeni solution na sisi tuwajibike kusimamia kwa mamlaka tuliyopewa.